Na mtazamaji wa kipindi cha Kahawa au Chai, ni sehemu ya pili ya kipindi hiki tukiwa bado tunaendelea, na mara hii basi ni meza ya majadiliano ambapo tayari niko na mgeni ambaye hii leo tutazungumza naye masuala mbalimbali tu, na mgeni huyu ni kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi. Yeye ni meneja mwandamizi wa benki hiyo ya biashara ya Mkombozi, ndugu James Manyama. Karibu sana sana sana.
Asante sana dada.
Habari za Mkombozi Bank?
Mkombozi tunashukuru, hatujambo. Kwa kweli tunawasalimu sana.
Tunashukuru sana. Mnatunyima nini Mkombozi?
Kwa kweli huduma nzuri. Huduma nzuri na ubunifu wa kila kukicha. Kwa hivyo ndicho ambacho kwa tunasema Mkombozi tunacho, na ndio maana leo tuko hapa kuwaletea walaji wetu, wateja wetu kitu kingine kizuri cha kula.
Yes, yale ambayo mnaendelea kuyabuni kila siku.
Kuyabuni na kuyaboresha zaidi.
Safi sana. Na mtazamaji, siku hii ya leo nikiwa na meneja mwandamizi wa benki hii ya biashara ya Mkombozi, tutakwenda kutazama mambo mawili. La kwanza kabisa ni mikopo ya wafanyakazi ambao bado wapo kazini, na hii haijalishi kwamba wewe uko sekta binafsi ama uko serikalini, lakini jambo hili fahamu ya kwamba linakuhusu kama uko binafsi, kama uko serikalini. Lakini kadhalika pia tutakwenda kutazama katika swala zima la mikopo kwa wastaafu, wale ambao tayari wamekwisha kutumikia, muda wa kustaafu umeshafika, umestaafu ama unakaribia kustaafu, kuna kitu kizuri sana kutoka Mkombozi, benki hii ya biashara. Nafikiri moja kwa moja tuanze kwa wale walio kazini kwanza, kabla ya kwenda kushuka huko chini sasa kwa wale wastaafu. Sasa tukiangalia kwa mikopo hii ya walio kazini ambayo awali hapa tulizungumza kabla ya kwenda hewani, ukasema kwamba hii haichagui kwamba huyu ni sekta binafsi, huyu ni serikali, wote hawa inawahusu. Taratibu zake zipoje?
Sawa.
Pengine mara baada ya kufahamu kwamba uko binafsi ama uko serikalini, taratibu hasa ziko vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, na niwashukuru pia watazamaji wetu, lakini pia wateja wetu wa Benki ya Mkombozi. Na kwa kweli leo hii benki yetu kama ambavyo umetangulia kusema, tumeona ni muhimu pia tulete au tuwajulishe wateja wetu juu ya huduma hii ya mikopo kwa watumishi wa serikali, lakini pia na watumishi wale ambao wako sekta binafsi. Lakini kama ulivyouliza, mikopo hii ya watumishi, lengo kubwa na sifa kubwa, lazima huyu mtu awe, au mteja wetu huyu ambaye atataka hii mikopo ya watumishi lazima awe kazini. Na kama nilivyosema, ni mikopo ambayo tunaitoa kwa sekta zote, hususan sekta ya binafsi kwa maana ya private sector, lakini pia na sekta ya umma kwa maana ya wafanyakazi wa serikali. Sasa kuwa kazini, kuna ambao wako katika ile mikataba ya kudumu, wengine wanaita permanent and pensionable, lakini pia kuna wale ambao wako katika mikataba ya muda fulani. Wote hao wanapata sifa za kuweza kukopeshwa. Sasa mteja wetu anayetakiwa, kwa mfano nikianza na kundi la upande wa wafanyakazi wa serikali. Mfanyakazi huyu wa serikali bila kujali anatoka sekta, anatoka idara ipi, kwa maana ya walioko halmashauri, walioko kwa maana ya TAMISEMI, walioko serikali kuu, wote wanapata sifa ya kuchukua mikopo. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi yuko idara mbalimbali au wizarani ama yuko halmashauri yoyote katika nchi yetu, anaweza jiji, manispaa, halmashauri za miji kadhalika, wanaweza wakafika na wakapata mikopo. Na unapozungumzia halmashauri unazungumzia ndio kada kubwa ya watumishi wa serikali wako kule, kwa maana ya walimu, afya, idara ya afya au sekta ya afya na kadhalika. Sasa wote hao wanapata sifa ya kuja kupata mikopo Benki ya Mkombozi. Na kama nilivyosema, sifa kubwa awe ni mwajiriwa wa serikali, na kwa sababu tayari ni mwajiriwa, maana yake anapata ile sifa ya kuweza kuja kukopa. Na anapokuja kwetu, kitu kimoja tu ambacho tunamhitaji atuletee kwa mfanyakazi wa serikali, hasa nimeanza kwa kuelezea hao kwanza, ni kitu tunaita salary slip, huwa ni ile hati ya mshahara. Kwa hivyo akija na ile hati ya mshahara kwetu, tunaifanyia mahesabu na wataalamu wetu katika matawi yetu wanauelewa mzuri. Kwa hivyo watafanya mahesabu na baada ya hapo watarudi sasa kwa mteja kumshauri kwamba ni kiasi gani anaweza akapata na atalipa kwa utaratibu gani. Kwa hivyo ni mchakato ambao kwa kweli ni mwepesi na rahisi sana. Na akishafanyiwa mahesabu atapewa orodha ya vitu ambavyo atatakiwa kuleta, na si vingi, kwa sababu Kikubwa ni mkataba wake, kopi ya mkataba wake wa kazi, Yes, lakini pia kitambulisho chake kwa ajili tu ya kumfahamu huyu mteja wetu hasa ni nani, lakini pia na ile hati ya mshahara ambayo ndio inaita salary slip.
Wa kazi. Yeah.
Kwa hivyo akishaviambatanisha vile akatuletea kutokana na ile checklist, ile orodha ambayo amepewa, ndani ya muda usiozidi masaa 24 mteja wetu huyo anatakiwa amepata mkopo wake.
Wow.
Kwa hivyo mfanyakazi huyu wa serikali hana sababu ya kuhofu hofu na kupeleka akarudi anaanza kupiga simu, jamani, mkopo wangu umefikia wapi? Uko kwa nani? Maana sisi kwa kweli kwa upande wa Benki ya Mkombozi hilo tumeliondoa kabisa. Kwa hivyo tumejiwekea utaratibu na ndio makubaliano yetu kati ya wafanyakazi na mteja kwamba akishakabidhi kila kitu mteja tuhakikishe ndani ya masaa 24 ameshapata Naam.
Amepata mzigo wake. Mzigo umeingia.
Mzigo umeingia.
Yes, umezungumzia kwa upande wa hayo mahitaji, lakini vipi kama pengine huyo mteja huyo mwajiriwa wa serikali anakuja kwenu lakini hana akaunti kwenu?
Naam.
Hana akaunti kwenu, sababu naona umezungumzia tu haya mengine, pengine hujazungumzia gusia katika swala zima la akaunti. Inakuwa vipi hapo?
Naam. Ni kweli kwamba ili tuweze kuweka ule mkopo ni lazima awe na akaunti. Na tunachokifanya ni kwamba atafungua akaunti akishatuletea yale mahitaji na tukamfanyia mahesabu na ikaonekana ana sifa za kupata ule mkopo, basi atafunguliwa akaunti. Atafungua akaunti na akishafungua itaweka nafasi sasa ya sisi kuweza kuweka ule mkopo kwenye ile akaunti yake.
Okay.
Lakini niweke hili vizuri dada Anet, ni kwamba hatulazimishi mtu apitishie mshahara Mkombozi ili aweze kupata mkopo kwa mfanyakazi wa serikali. Kwa sababu mfanyakazi huyu wa serikali makato yake yanakatwa moja kwa moja kutoka kwenye chanzo. Wanaita kutoka kwenye source, kwa maana ya hazina. Kwa hivyo Benki ya Mkombozi ina tuseme ni code. Sasa kwa Kiswahili kifasaha sijakipata, lakini wanaita deduction code. Ina utambulisho ambao kule hazina inatambulika kwamba ukiingiza tu namba fulani, hii ni maalum kwa ajili ya Benki ya Mkombozi. Kwa hiyo akija mfanyakazi wa serikali, sisi tunakwenda tunaiweka tu ile namba kwamba hii cheki namba hii imechukua mkopo benki hii ambayo ni Mkombozi. Kwa hiyo wenzetu wa hazina wao kifika tu mwisho wa mwezi, kabla ya mshahara hujaingia kwenye akaunti yake kule ambako wanapitisha, wao watakata rejesho la Mkombozi, kinachobaki watapeleka. Kwa hivyo inabaki sasa ni kati ya Mkombozi na hazina kuleta zile fedha benki ya Mkombozi. Kwa hiyo mteja anakuwa tena yeye
hapo tena yeye hahusiki.
Kwa hivyo yeye atafungua ile account kwa ajili ya kumwekea tu ule mkopo wake.
Okay.
Lakini pia haimzuii yeye kuitumia ile account atakapoona Inafaa.
inafaa.
Kwa hivyo nilitaka niliweke hilo vizuri kwa sababu kuna mtu anadhani kwamba sasa mimi nikifungua kwa inabidi tena nihamishe mshahara wangu uende Mkombozi ndio niweze kupata. Nikamwambia no, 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 no. Hicho sio kigezo, sio kigezo kimojawapo. Ukipenda kuhamisha tunakuruhusu kwa sababu tunazo akaunti nzuri sana ambazo kwa kweli hazina makato za mishahara. Nzuri sana. Lakini pia bado hatukuzuii wewe kuendelea kupitisha kule unakopitisha, lakini walau pata mkopo wako, utafungua tu akaunti ambayo tutakuwekea ule mkopo na yale marejesho yako kidogo kidogo yatakuwa yanalipwa kupitia kwenye ile akaunti ambayo utakuwa umefungua kwetu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linafanyika ndani ya muda mfupi sana kwa sababu halihitaji viambatanisho vingi. Ni kitambulisho chako tu. Kishakuwa na kitambulisho, picha na nini tunapiga pale pale tawini.
Ile mkuja kufungua
Kuja kufungua akaunti. Kwa hiyo ni kitambulisho chake tu, kashakuwa nacho pale pale ofisini, pale pale tawini, atafungua akaunti bila tatizo lolote. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo ambalo kumbe wakati mkopo unachakatwa hapa na yeye pia anaweza akawa anaendelea kufungua akaunti na kila kitu kikiwa kiko tayari. Naam, naam. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli tunalihimiza sana, na niseme tu kwa sababu tunakoelekea huko tumesikia mama juzi Mei Mosi amesema, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema vizuri kwamba amerejesha utaratibu wa kuongeza kitu fulani walau kila mwaka.
Kila mwaka.
Na ameliweka vizuri kwamba sikusudi kutangaza wazi, lakini ninyi mtakuwa mnaona
Mtaona mabadiliko. Mtaona namba zikibadilika.
Namba zikibadilika. Sasa na sisi kama benki tukasema tumuunge mkono mama kwenye hilo. Wafanyakazi wanakuwa na mambo mengi ambayo wanahitaji. Wakati mwingine kupata fedha za mkupuo za mara moja si jambo jepesi. Ndio analipwa mshahara na kwa kweli serikali inajitahidi na alipa kwa wakati kabisa pasipo usumbufu wowote, lakini bado ni jambo ambalo kupata ile pesa ya mkupuo kwamba anafanya jambo fulani, wakati mwingine inaweza ikawa ni atalimbikiza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukasema sisi kama Benki ya Mkombozi twende tumwezeshe huyo mfanyakazi. Wakati serikali inafanya majukumu yake vizuri kabisa ya kumlipa mshahara kwa wakati, Tumpe ule pesa ya mkupuo, alafu atakuwa anakatwa kidogo kidogo, lakini afanikishe jambo ambalo anakusudia kulifanya. Kwa hiyo tukasema basi kwa kipindi hiki ambacho pia kutakuwa na hayo maboresho ambayo serikali yetu imeyasema, basi wafanyakazi pia wachangamkie hiyo fursa. Pale ambapo sasa mwaka wa fedha wa serikali utakapoanza na mambo mazuri haya yatakapochukua nafasi, basi Benki ya Mkombozi iko tayari watumie hiyo fursa. Hata kama mtu amepata ongezeko fulani, anaweza atumie hiyo fursa kuja kupata kiwango kikubwa zaidi, afanye jambo lake la maendeleo, alafu kidogo kidogo atakuwa analipa. Na kikubwa tu ni nidhamu ya fedha. Ili uweze kufanya jambo fulani, unachohitaji ni kuwa na nidhamu ya fedha. Ukishakuwa na nidhamu ya fedha, usiogope mkopo. Mkopo ule utakapochukua uwe na malengo. Kwa nini nachukua mkopo, nataka kufanya kitu gani? Na ukaweka nidhamu ya fedha, basi kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa wafanyakazi wa serikali mimi niwakaribishe na nitoe wito hata wale ambao tayari labda wanaona mikopo yao au wamekwisha kuchukua hawana kiasi kinachobaki, huko tumetangaziwa tayari mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, na mambo yakikaa vizuri kwenye zile hesabu zao pale, basi wasogee Benki ya Mkombozi. Lakini pia nyingine ambalo nataka niliseme hapa dada Anet ni kwamba Benki ya Mkombozi pia ina utaratibu wa kununua madeni kutoka kwenye taasisi zingine za fedha. Na mteja ambaye anaona kwa kweli sasa mimi nataka ni deni langu linunuliwe kutoka taasisi fulani ya fedha labda kwa sababu 1 2 3, basi akifika pale kwetu sisi tunamnunulia lile deni. Na tunamnunulia lile deni na anakuwa analipa kidogo kidogo. Wakati mwingine hata rejesho atakalolipa, kwa sababu riba yetu ni nafuu sana. Lakini pia rejesho atakalolipa litakuwa ni dogo mno ukilinganisha labda na kule ambako analipa. Lakini pia na wale ambao walikuwa wanakatwa mikopo yao, wanakatwa marejesho kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Pia bodi ya mikopo ile imetoa fursa kwa mteja ambaye anataka deni lake linunuliwe, basi ile taasisi inayotaka kununua deni lake inaruhusiwa. Na wenzetu wa bodi ya mikopo wamekuwa waungwana sana. Ukipeleka maombi kwamba tunataka kununua deni la mfanyakazi fulani, wao hawana tatizo. Wanakupa hesabu zako, hesabu zake ni kiasi hiki, kwa hivyo ninyi tumeni fedha hiyo, sisi tutafuta deni lake, baada ya hapo kila kitu kitakaa vizuri, itaendeleeni huko. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Kwa hiyo nadhani ni fursa nyingine ambayo kwa mfanyakazi hususan wa serikali aangalie namna ambavyo anaweza akafanya, asihofu kwamba labda mimi tayari nina mikopo huku. Hapana, sisi Benki ya Mkombozi tumesema mteja ambaye ana mkopo na bado ana nafasi ya kukopa anaruhusiwa kuja kukopa, lakini yule ambaye anasema nataka ni madeni yangu yanunuliwe, aidha yote ama sehemu ya madeni yangu yanunuliwe, pia anaruhusiwa. Tunaweza tukanunua madeni. Kwa yote hayo tunayafanya kwa lengo la kujaribu kuleta unafuu wa huduma, lakini pia kuleta furaha kwa wateja wetu, kwa sababu ndio ambao kwa kweli wanafanya Benki ya Mkombozi iwepo mpaka leo.
Naam. Awali hapo wakati unazungumza ulizungumzia swala zima la nidhamu ya fedha. Ninyi kama Benki ya Biashara ya Mkombozi, pengine mna utaratibu gani kwa huyu mteja, pengine wa serikali ama sekta binafsi ambaye anakuja labda kwenu anataka kuchukua mkopo? Kuna namna ambavyo pengine mnakuwa mnamjengea kidogo uelewa, mnamjengea kidogo uwezo kwa masuala haya ya mikopo, kwa sababu mwingine pengine kasikia tu anaona ngoja nikakope nifanye jambo fulani, lakini ama hata ile aende kufanya nini hajui aende kufanya nini, kwa sababu tu kasikia kwamba Mkombozi wana fursa hiyo, anakuja. Kuna namna ambavyo pengine mnakuwa mnawajengea labda elimu fulani ya nidhamu ya fedha, matumizi ya fedha na vitu vingine kama hivyo, kuwa na malengo hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, na ni swali zuri sana. Tuna utaratibu kama benki na kama taasisi ya fedha kuwaelimisha wateja wetu hasa hususan katika maeneo haya ya sekta hii ya mambo ya biashara, uchumi na fedha. Na benki kwa kweli imejiimarisha katika eneo hilo. Na benki yetu ya Mkombozi, wataalamu wetu au wafanyakazi wetu ambao wanaajiriwa pale wanakuwa na uelewa huo mpana wa maeneo hayo. Kwa hiyo mbali na kwamba mteja atakuja atajaza maombi yake ya mkopo, tutapata pia fursa ya kufahamu. Ndio maana katika ujazaji wa ile fomu huwa lazima ataainisha lengo la mkopo ni kufanya jambo gani. Atakapoainisha pia tunakuwa na nafasi kama wataalamu kuweza kuzungumza naye na kumshauri jambo, unataka kwenda kufanya shughuli gani, ufugaji, tuna wataalamu wazuri sana kwenye eneo hilo. Unataka kwenda kufanya biashara gani, unataka kufanya biashara hii na ile, tuna wataalamu wazuri eneo hilo. Kwa hiyo ataelimishwa, na wakati mwingine Tutazungumza kama marafiki kwa sababu pamoja na kwamba sisi tunamwezesha, lakini tunakuwa ni wabia katika shughuli zake ambazo anakwenda kuzifanya, ili leo asichukue fedha alafu akaipeleka kule kwenye makato, I mean akaipeleka kule kwenye jambo fulani ikapotea na bado kaendelea huku kukatwa, yale maumivu yake ni makubwa sana. Lakini kama akipeleka kwenye jambo ambalo ataliona kwamba hili hapa nililifanya na ninyi mnasema afadhali, kwa kweli hata kama kuna makato yanaendelea kukatwa kila mwezi, lakini jambo nililolifanya ni hili na linaonekana na linaonekana.
Kuna kitu nimefanya hili hapa na linaonekana.
Kwa hivyo huwa tuna utaratibu wa kutoa elimu kwa wateja wetu, tunazungumza nao, tunashauriana, na wakati mwingine tunapata nafasi hata kuwatembelea, kujua shughuli zao walizozifanya, hasa wale ambao wameainisha anataka kwenda kufanya mradi fulani, hasa shughuli za biashara.
Ndio.
Tunakwenda tunazungumza nao, tunashauriana nao. Kwa wale ambao unakuta anachukua kwa ajili ya kujenga, kulipa ada, kwa ajili ya kujenga, kukamilisha ujenzi wa nyumba yake, au unakuta kidogo yeye inaeleweka kwamba lengo lake anataka kwenda kukamilisha ujenzi wa nyumba ama anataka kwenda kulipa ada ya mtoto.
Ni hili hapa.
Lakini kuna yule ambaye anachukua anasema hii naichukua kama chanzo cha mtaji wangu nikaanzishe biashara.
Nifanye biashara fulani.
Kwa hiyo na sisi kama wataalamu tunaingia kama marafiki zake na kuanza kuzungumza naye na kutoa ushauri, wakati mwingine hata kufikia kwenye biashara zake hizo na kumpa ushauri pale itakapowezekana.
Ndio. Biashara yake.
Lakini hatuingii kwa maana ya kudictate au kupangia kwamba sasa hizi fanya hivi.
Kupangia sasa fedha. Fanya hiki, fanya hiki.
Kimsingi zile fedha za kwa mikopo ya wafanyakazi watu tunasema ni kwa ajili ya matumizi binafsi.
Ndio, ndio.
Lakini tu kama taasisi ya fedha huwa tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kumshauri na kumwelewesha mteja wetu ili asichukue tu fedha akaenda akafanya matumizi ambayo ni binafsi lakini ambayo sio sahihi, ambayo baadaye yale yatakuja kubeba mzigo sasa kuja kuanza kulipa deni ambalo kwa kweli pesa yake haoni alifanya nini.
Yeah. Ikamuumiza.
Kwa hiyo huwa lao tunatumia nafasi hiyo pia kuweza kuzungumza nao na tunatoa elimu kwa kweli kwa wateja wetu juu ya jambo kama hili.
Kuzungumza nao. Sababu hiyo eneo hilo hapo kuna changamoto.
Ni muhimu sana, ni kweli.
Ukuta mtu unachukua lakini pengine labda haujatafakari vizuri unaenda kufanya nini, ama hata katika andiko pale labda unaweza ukaambiwa ainisha biashara ambayo unaenda kufanya, unaweza ukaandika tu sababu nataka mkopo. Unajua wakati ule ambapo nataka kitu nakuwa niko desperate, kwa chochote mimi nitajaza, nitaandika tu, alafu nishaikamata hela mkononi, hey, kile nilichokiandika tena
Ndio, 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 ndio. Yes. Mawazo yanabadilika.
mawazo yanabadilika tena, unaenda kufanya kitu kingine, alafu baadaye unaanza kupitia magumu, mwisho wa siku machungu yale unaanza kuyapata.
Ni kweli, ni kweli. Unaanza kuyapata. Ni kweli, ni kweli.
Alafu ndio unaanza kuona mikopo mibaya, unakuwa haui balozi mzuri, baadaye unaanza kuzungumza kwa wengine mikopo bwana mibaya, kumbe ni wewe mwenyewe tu.
Yes. Kumbe ni wewe mwenyewe. Na wakati mwingine mimi niseme ndio notion ambayo wakati mwingine tunaipandikiza watu wachache, tunaipandikiza kwa watu wengine kwamba mikopo ni mibaya.
Yeah.
Mikopo sio mibaya. Mikopo ni mizuri sana endapo mtu atakuwa anafanya jambo ambalo lina malengo na anakuwa na nidhamu ya ile fedha yake.
Yes, yes.
Ukifanya hivyo hutoona ubaya wa mkopo. Lakini mkopo unakuwa ni mbaya pale ambapo umechukua ile fedha na kwenda kuipeleka kwenye, kwanza sio kwenye malengo ambayo ulikuwa umekusudia wakati unataka kuja kuchukua, lakini pili umekwenda ukapeleka kwenye ukatapanya.
Kusudiwa.
Sasa kama umekwenda kutapanya huko, mwisho wa siku unaanza kulipa sasa pesa ambayo hujui ilifanya nini.
Unajua umefanya nini?
Katika mazingira yote yale utaanza kulaumu kwamba kwa kweli mikopo ni mibaya.
Kabisa.
Lakini kama umekwenda umefanya jambo, dadane tu umekwenda ukamlipia mtoto ada, amemaliza masomo yake.
Yeah.
Unamwona kabisa mwanangu huyu, mjukuu wangu huyu amesoma, amemaliza, ni kwa sababu ya mkopo ambao nilichukua benki ya Mkombozi.
Yeah.
Kwako wewe ni fahari kwamba nimefanya jambo.
Ni fahari.
Umekwenda umekamilisha ujenzi wa nyumba yako. Umekwenda kuna kiwanja kiwa kinauzwa, umenunua kiwanja. Umekwenda ulikuwa unataka kuanza biashara yako ya ufugaji au kilimo chako fulani, umekwenda umefanya, unaona kabisa jambo hili lile pale.
Hiki hapa.
Huwezi ukarudi ukasema mkopo ni mbaya.
Kabisa.
Wewe utageuka kuwa balozi mzuri kwamba jamani, nisingekuwa hawa ndugu kuniwezesha, nisingefika hapa.
Fanyeni hivi, fanya hivi. Pengine leo nisingemiliki hiki ambacho hii leo niko nacho.
Nisingemiliki hiki ambacho mnakiona. Naam.
Sasa tutahama hapo tukielekea sasa kwa upande wa mikopo hii ya wastaafu mara baada ya kufahamu mikopo hii ya wafanyakazi.
Naam.
No, I mean, bado tupo hapo kwenye wafanyakazi, lakini tuelekee kwa hawa sekta binafsi kwa sababu nakumbuka tulianza na serikali, sasa tutazame hawa sekta binafsi.
Ndio. Wa sekta binafsi. Naam. Naam. Na hawa wa sekta binafsi hatutofautiani sana na wale walioko serikalini.
Ndio.
Tofauti yake ni kidogo tu kwamba hawa wa sekta binafsi sharti lake kubwa ni kwamba mshahara wake utalazimika upite benki yetu ya Mkombozi. Kwa hivyo atafungua account na mshahara wake ataupitishia benki ya Mkombozi. Basi akishapitisha tu benki ya Mkombozi, tutakuwa na mkataba kati yetu sisi na mwajiri wake. Kwa hivyo kama ni taasisi fulani, mwajiri ameridhia kwamba wafanyakazi wangu kwa kweli ni watengenezee mazingira waweze kupata mikopo benki ya Mkombozi, basi mwajiri tutakaa naye kwenye meza ya mazungumzo.
Mwajiri sasa wewe.
Mwajiri sasa huyo tutakubaliana naye, tutakuwa na kamkataba fulani hivi ambako ni makubaliano kati yetu sisi na mwajiri.
Ndio.
Kwa hiyo tukishakubaliana basi Tutaanza kutoa mikopo kwa wale wafanyakazi wake. Kwa hivyo sharti kubwa tu ni kwamba mshahara wake utatakiwa upite kwenye Benki ya Mkombozi.
Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Na kingine ni kwamba mkopo wake utakuwa ni ndani ya ule muda wa mkataba wake wa kazi.
Okay.
Kwa upande wa sekta binafsi, taasisi nyingi au waajiri wengi wanatoa mikataba ya muda fulani. Kuna wale ambao wanatoa mikataba ya kudumu, lakini pia sehemu kubwa wanatoa mikataba ya muda fulani, miaka 5, 3, ngapi.
Miaka 5 mingapi?
Kwa hivyo kwa upande wa sekta binafsi tunatoa mikopo ile kutokana na muda ambao mfanyakazi husika ana mkataba nao. Kwa hivyo kama mkataba wake ni wa kudumu, basi atapata mpaka miaka 8, miaka 7, kwa maana miezi 84.
Okay.
Lakini kama mkataba wake ni wa miaka 5, basi itachukua haitozidi miezi 60. Kama ni miaka 3 vivyo hivyo. Lakini kwa upande huyu wa serikali, yeye kwa sababu wale ni mkataba yao ni ya kudumu, wao mkataba ni zaidi ya miezi 84.
Mkataba ya kudumu.
Kwa hiyo wao wanapata pia muda mrefu kwa sababu anakuwa na mkataba madhali tu kwamba anakuwa yuko ndani ya ule muda kabla ya kustaafu.
Yes.
Kwa hivyo kama muda wake wa utumishi bado ni mrefu na hakaribii kustaafu, kwa maana kwamba ule muda wa mkopo hautopitiliza kipindi chake cha kustaafu, basi ataweza kukopeshwa tu kwa kiwango, kwa muda wa zaidi ya miezi 84.
Ndiyo. Kwa muda wa hiyo
Kwa hiyo walau tofauti wake ni huo tu kwamba kwa upande wa sekta binafsi ni makubaliano yetu sisi kati ya mwajiri
na
na benki.
Yes.
Na akisharidhia mwajiri basi tutakwenda kutoa hiyo mikopo. Na kwa upande wa serikalini, bahati nzuri serikali ilishatoa waraka wa kuridhia wafanyakazi wa serikali waweze kupata mikopo. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuwa tuna maridhiano kati ya na kwa sababu tayari walishatoa ile kama nilivyosema ile deduction code. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa upande wa serikali yenyewe milango ilishafunguliwa.
Ipo.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Taratibu zake zinaeleweka.
Taratibu zake zinaeleweka. Kwa hivyo tumejaribu kwenda pia na upande wa sekta binafsi na kuweka hivyo kwamba mwajiri akisharidhia na akawa tayari. Changamoto kubwa ambayo wanaipata waajiri wa sekta binafsi ni wafanyakazi wengi kuto kudumu katika ndani ya ule mkataba.
Ndani ya ule mkataba husika.
Aidha akiona amepata fursa kwingine atatoka, ataondoka. Kwa hiyo unakuta ule mzigo unabaki kwa mwajiri.
Kwa mwajiri.
Kwa hivyo waajiri wengi wanakuwa selective, wanakuwa wachaguzi sana kwamba kama nitaingia mkataba basi wafanyakazi hawa na hawa kwa hivyo inakuwa, lakini uhuru huo tunautoa kwa mwajiri mwenyewe kwa sababu ndiye ambaye anawajua wafanyakazi wake.
Kwa mwajiri yeye mwenyewe. Yes, na yeye ndio amewaajiri. Kwa hiyo anajua ni kwa namna ambavyo anaona huu mwenendo wa Anet huyu.
Na yeye ndo amewaajiri. Anaona mwenendo wa huyu. Naam. Kwa hiyo walau hiyo ndio sifa kubwa. Na akishapitisha mshahara wake kwa upande wa sekta binafsi, kiasi cha mkopo kinategemea na ile mshahara anaolipwa.
Ndio.
Na kama mshahara wake ule unaoingia sasa kwenye account ndio unaonyesha kwamba hiki ndicho kiasi, kwa sababu makato mengine yote yanakuwa yameshatoka.
Yes.
Kwa hiyo mpaka hela inaingia kwenye account, maana yake zile statutory deductions zote zimeshapita.
Imeshafanyika.
Kwa hivyo baada ya hapo sasa tutamfanyia ukokotozi wa mahesabu na kuona kwamba anapata kiasi gani, na tutarejea kwenye mkataba kuona kama ni mkataba wa kudumu basi atachukua kwa muda gani. Na mteja mwenyewe anaweza akapendekeza. Kuna mwingine hata kama na mkataba wa kudumu hapendi kutaki kwa muda mrefu.
Lakini hataki,
Anataka miaka 2, mwaka mmoja ndio nimemaliza.
Nataka nikatwe ndani ya kwa ni mazungumzo, yani tunazungumza.
Ni mazungumzo. Ni mazungumzo. Kwa hivyo tukisharidhiana naye basi tutampatia kutokana na namna ambavyo mteja atakuwa ameridhia. Naam.
Lakini pia kwa masuala ya mkataba amesema kwamba mtaingia mkataba kati ya benki na taasisi yenyewe husika.
Naam.
Vipi kwa mkataba huyu sasa mfanyakazi, pengine labda kuna namna ambavyo ninyi kama benki labda mtahitaji mkataba hiyo kudhibitisha tu, sawa, ndio na mwajiri labda pengine mambo ameshaweka sawa, lakini huyu mfanyakazi husika.
Ni kweli. Mkataba ule kwa maana ya mkataba ule wa kati ya benki na mwajiri, lengo lake kubwa huwa ni kujaribu kupata ridhaa ya mwajiri ambaye ndiye mlipaji wa mishahara, kwamba atambue kwamba kuna kitu hiki mezani, lakini pili kuweka usalama kwamba je, huyu mtu kweli yuko kwenye utumishi wako, ni mwajiriwa wako.
Yes.
Lakini baada ya hapo tunakuwa na mkataba sasa kati ya ambao ni wa kawaida, mkataba ule sasa wa mkopo husika kati ya benki na mkopaji.
Ambao huo sasa unakuwa umeeleza tu kwamba masharti ni haya, kwamba mshahara wako lazima utapita benki na utakuwa unakatwa rejesho hili kila mwezi, na kwamba udhamini ni kutokana na makubaliano kati ya benki na mwajiri wako. Kwa hiyo hilo ndio ambalo kwa kweli limewekwa namna hiyo. Kwa hiyo hakuna mkataba mwingine ambao zaidi sana utakaoweka zaidi ya ile tunaita ni makubaliano tu sasa ya mkopo ule kati ya mkopaji na benki, lakini ule mkataba wa jumla unakuwa ni kati ya benki na mwajiri, ambao sasa ule wenyewe unasimama kwa kipindi fulani, kwamba kwa kweli kwa kipindi hiki mwajiri ameridhia wafanyakazi wake wachukue mikopo benki ya Mkombozi, basi kila mmoja atakapokuja kwa wakati wake kutakuwa sasa nayo mkataba kadogo ambako katakuwepo kati ya mkopaji mmoja na mwingine. Na kile inategemea na kwa sababu kila mmoja anakopa kiwango tofauti. Kuna ambaye atakopa kiwango hiki, kuna ambaye atakopa kwa muda huu. Kwa hiyo ule mkataba utawekwa kutegemeana na muda ambao na kiwango ambacho huyo mteja atakuwa amekopa.
Na vipi katika upande sasa wa makato, pengine mtu mwingine angeweza kutamani basi asilimia ngapi ya kiasi kile ambacho kinaingia katika akaunti ya huyo mtu husika?
Yes, na ni swali zuri dada Anet. Nadhani tunachokitizama pia ni kwamba serikali inatutaka au sheria inatutaka tusikate makato zaidi ya 1/3 ya mshahara
1/3 ya mshahara wa mfanyakazi.
Kwa hivyo makato yetu kwa namna yoyote ile tutakavyoyaweka hayatakiwi kuzidi 1/3 ya mshahara. Sasa kwa sababu riba ya benki ya Mkombozi ni ndogo kwa mikopo hii ya wafanyakazi, lakini pia mkopo unatolewa kwa muda mrefu, ni kwamba tunachokiangalia mara nyingi tunatizama ile 1/3 ya mshahara.
Ni takwa la kisheria,
Ni takwa la kisheria kwamba lazima tuiache. Kwa hiyo nje ya hapo kinachobaki kwa kweli tunaruhusiwa. Sasa inategemea na mteja anataka kiasi gani. Mwingine anakuambia mradi nilionao kwa kweli nikipata pungufu ya kiasi hiki sitoweza kukamilisha. Na mradi nilionao labda sihitaji kuchukua kiasi kikubwa, nataka tu kiasi hiki. Kwa hiyo mazungumzo yetu sasa baina yetu sisi na mteja ndio ambayo yataonyesha kwamba sasa tunakwendaje. Kama wewe unahitaji, kwa sababu kwa wakati mwingine ukichukua kwa muda mrefu inakupa nafasi pia ya kwa maana ya rejesho linakuwa ni dogo, kwa sababu muda unakuwa umeongezwa. Kwamba utalipa kidogo kidogo kwa muda mrefu. Sasa ukichukua kwa muda mfupi, yes, kwamba utalipa riba kidogo, lakini rejesho litakuwa kubwa kwa sababu unatakiwa ndani ya muda mfupi uwe umemaliza, umekamilisha. Kwa hivyo hiyo huwa sasa inaamliwa wakati wa kufanyiwa mahesabu na majadiliano, tunaona kwamba okay, huyu mteja wetu lengo lake ni kiasi gani na anataka kufanya jambo gani, na kwamba sasa ni nini kifanyike ili aweze kupata kiasi kile ambacho anakihitaji, lakini wakati huo bila kuathiri ile takwa la kisheria ambalo ni 1/3 ya mshahara wake. Kwa kweli hilo hakuna namna tunaweza tukacompromise, lazima tu hakikishe inabaki.
Okay.
Naam.
Kwa mara nyingi pia na kwenye hapo nimeona niulize, mtu anakuwa na tafakari sasa makato inakuwaje, asilimia ngapi na vitu vingine kama hivyo. Yes, hizo riba na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri pia huo ni mwongozo mzuri kwa sababu kuna mtu mwingine wakati mwingine anataka kuchukua mkopo, lakini kwa namna ambavyo amejiwekea kutokana na lengo lake, pengine anataka akatwe zaidi, yani ndani ya muda mfupi akiamini kwamba kile alichokusudia kitakuwa ameshafanya, alafu na huku nyie atakuwa ameshamalizana vizuri, pengine ajipange kwa ajili ya wakati mwingine.
kabisa,
Yes, mtazamaji nikukumbushe tu niko na meneja mwandamizi kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi James Manyama. Hii leo zaidi sana tunazungumzia kuhusiana na swala zima la mikopo kwa wafanyakazi, lakini mikopo kwa wastaafu. Mara hii sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi, tukirejea tutahama kuelekea katika upande wa wastaafu.
Hakuna jambo la kuchosha kama umepata janga na upo kwenye foleni kubwa kupata huduma. Unasubiri nini? Chomoka kwenye foleni, jibime nasi. Kata bima na Mkombozi Bank. Ujihakikishie huduma ya kufuatiliwa malipo ndani ya siku 7 mara baada ya janga kutokea. Iwe ni bima ya vyombo vya moto, bima ya makazi, bima ya kusafiri, bima ya moto na bima ya miradi ya ujenzi. Utapata huduma ndani ya siku 7 tu baada ya janga kutokea. Mkombozi Bima tunakwambia kwetu hakuna foleni, jibime chap. Kwa huduma ya kukata bima, tafadhali tembelea tawi lililo karibu nawe au wasiliana nasi bure kupitia namba 0800750040.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.
Na mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, fahamu kipindi ni Kahawa au Chai, na tupo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, Meza ya Majadiliano, na ambapo hii leo basi tuko na niko na mgeni, sio tuko niko na mgeni kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi, ndugu James Manyama. Zaidi sana tukiangazia swala zima la mikopo, na mikopo hii ni kwa wafanyakazi ambao wapo kazini, sekta binafsi, taasisi pia za serikali, lakini pia kadhalika na mikopo kwa wale wastaafu ambao baada ya kutumikia taifa, wametumikia taifa, sasa kuna mzigo unakuja pale pengine na nini na nini, kuna vitu gani hapo vinakuwa vinaendelea. Mara hii nafikiri tuhamie sasa katika upande huo tukiangazia mkopo huu kwa wastaafu. Nafikiri sifa ya kwanza kabisa uwe mstaafu. Maana hiyo ndio ambayo inakubeba.
Ni kweli.
Uwe mstaafu, na hiyo inaanza baada ya kuwa umeshastaafu ama ukiwa unakaribia kustaafu, ili kuanza process ili uweze kupatiwa huo mkopo.
Asante Danet, nashukuru sana. Upande wa wastaafu ni kwamba anatakiwa awe ameshastaafu.
ndio
Kwa maana ya kwamba awe ameshalipwa ile fedha yake ya mkupuo. Kwa hiyo kama amefikisha miaka yake 55 anastaafu, anataka kustaafu kwa hiari, ama miaka 60 kabisa kwamba sasa ile ya takwa la kisheria, basi anapostaafu na mfuko husika wa pensheni ukamlipa mkupuo wake, baada ya hapo sasa wana utaratibu wa kumlipa pensheni yake kila mwezi.
Ndio.
Sasa ile pensheni ya kila mwezi inayolipwa kila mwezi ndio ambayo inatumika kwa ajili ya kumwezesha mzee wetu kuweza kukopa. Yes. Kwa hiyo atalipwa ile pesa yake ya mkupuo, kama ameamua ametaka apitishie benki ya Mkombozi, itakaa pale. Lakini baada ya hapo kila mwezi sasa mfuko wa husika wa pension ataanza kulipwa. Kwa hiyo kama alikuwa ni mtumishi wa umma basi ataanza kulipwa labda kupitia PSSSF, ama kuna wale ambao walikuwa wanalipwa na hazina, lakini pia kama ni sekta binafsi basi atalipwa kupitia NSSF. Kwa hivyo watakapokuwa wanalipa pensheni yake ya kila mwezi, sasa ile pensheni inayolipwa kila mwezi ndio ambayo sasa kumbe inatumika pia kwa ajili ya
kwa maana yake ni kwamba anakuwa na mkupuo wake, alafu kadhalika kile ambacho kinaingia kila mwezi anaweza akapata mkupuo mwingine kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi.
kabisa Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Kwa hiyo huku kipo kingine na mkupuo mwingine
unaweza. Kwa hiyo kuna mikupuo miwili pale inayopatikana. Kwa hiyo kuna mkupuo wa kwanza ambao kwa kweli ni reward ya utumishi wake kwa miaka ambayo amekuwa kwenye utumishi. Kwa hiyo akishapata reward yake, bado benki ya Mkombozi wanasema hapana, mkupuo usitoshe, tutamuongezea mkupuo mwingine sasa baada ya hapo. Kwa hiyo kupitia ile pensheni yake basi mzee wetu huyu ataweza kuja kuchukua mkopo na akafanya jambo ambalo anataka kulifanya. Na utaratibu wake ni ule ule, atakuwa analipa kidogo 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 mpaka atakapomaliza. Na ni mkopo wa muda mrefu, kwa maana ya inakwenda mpaka miaka 7 na zaidi. Inategemeana tu na umri, kwa sababu tumeweka kwenye makundi kutegemeana na umri. Lakini pia ni mkopo ambao riba yake ni nafuu sana kwa wazee wetu hawa, na kizuri kingine ni kwamba wenyewe unapatikana ndani ya muda mfupi sana.
Ndio. Nikukatishe hapo, umezungumza kwamba mmeweka katika makundi. Nilikuwa natamani kufahamu hayo makundi namna ambavyo mmecategorize.
Ni kweli tumeweka katika makundi kwa maana ya kuanzia miaka 55 mpaka 75. Mteja wetu huyu anaweza akachukua zaidi hata miaka 7. Kwa maana ya kurejesha. Lakini kuanzia miaka 75 na kwenda mpaka kuendelea mpaka 80 hapo, tumeweka sio zaidi ya miaka 5.
Okay.
Na ni kwa nini? Kwa sababu pia mikopo hii inapata pia inalindwa na bima. Kwa hivyo kadri umri unavyosogea, na kwa sababu ni bima ya maisha, kadri muda unavyosogea basi wenzetu wa bima pia wanajaribu kuangalia zile risk. Kwa hiyo wanapunguza uhalali wa ninyi benki kutoa mkopo kwa mteja ambaye umri umesogea sana. Kwa hivyo na tulifanya hivyo kwa lengo moja tu kwamba tumuondolee mzee wetu huyu na familia pia mzigo, endapo itatokea basi Mwenyezi Mungu amemhitaji mzee wetu huyu, familia isibaki na mzigo wa kulipa ule mkopo.
Bima wabebe huo mzigo.
Wabebe mzigo.
Sasa bima wamekubali kwamba tuko tayari kubeba huo mzigo, lakini na sisi sharti letu ni hili. Kwa hiyo ni sharti dogo ambalo lipo, lakini tunajaribu walau kuliweka kwa namna hiyo. Kwa hivyo makundi yamekaa katika msingi huo. Na ukishachukua kwa mfano huyu ambaye anastaafu miaka 55 kwa hiari ama miaka 60 kwa hiari na aliyekwenda mpaka miaka 75 ni muda mrefu. Kwa hiyo kumbe anaweza akachukua miaka 55 amestaafu kwa hiari, akaanza kupokea mafao yake, akachukua miaka 7, ataenda mpaka labda 62.
Huko, yes.
Kama ataenda mpaka 62 anaweza tena akaja akachukua, sababu inaenda mpaka 75. Kwa hiyo unaweza ukachukua karibia awamu hata 3 4. Bila inategemea na wewe mwenyewe kiasi ambacho unataka na muda wa makato na lengo ya kitu gani unataka kufanya.
Inategemea na wewe mwenyewe kiasi ambacho unataka, lakini pia na muda wa makato ambao unataka. Na lengo husika.
Kwa hiyo ni aina ya mikopo ambayo tumeiweka namna hiyo. Na niseme hivi dada Anet kwamba kigezo kikubwa cha mikopo hii ya wastaafu ni kwamba yeye pensheni yake, hicho ndio kigezo kikubwa kabisa. Pensheni yake lazima ipite Benki ya Mkombozi. Tofauti na ile ya wafanyakazi wa serikali ambao nilisema wao hana haja ya kuhamishia mshahara kwa sababu anakatwa kutoka hazina moja kwa moja. Kwa upande wa wastaafu ni kwamba pensheni yake inapopita ndio inarahisisha ile rejesho lake dogo kuweza kukatwa. Kwa hiyo sifa kubwa ni kwamba pensheni ile itapita kipindi chote ambacho atakuwa na ule mkopo. Basi pensheni yake itapita Benki ya Mkombozi.
Maana hiyo ndo kama ndo dhamana yake, na ndio makato pia yanapatikana pale.
Ile ndio dhamana Yanapatikana pale. Kwa hiyo hana dhamana nyingine atakayoweka, wala hakuna sijui weka nyumba, sijui weka nini.
Weka nini,
Ni hiyo tu ndio atakayoweka. Na bahati nzuri Benki ya Mkombozi hatukuja tu na mikopo. Tukaona tusishie tu kutoa mkopo kwa wastaafu. Hebu tuanzishe pia na aina ya akaunti kwa ajili ya wastaafu. Kwa hiyo kuna akaunti maalum ambayo tumeianzisha ambayo kwa kweli imeondolewa gharama zote za uendeshaji. Akaunti haina makato, chaji zozote ambazo zinafahamika tumeziweka pembeni. Kwa hiyo mstaafu huyu akifungua ile account anaweza akafungua hata sasa, hata yule ambaye anaelekea kustaafu akafungua akaelekeza mafao yake labda yalipwe, yale ya mkupuo yalipwe kupitia kwenye hiyo akaunti ya Mkombozi, na baada ya hapo mafao yake atakapoanza kulipwa mengine haya ya kila mwezi yatakuwa yanalipwa kupitia hiyo akaunti ya Benki ya Mkombozi. Haina makato, haina gharama yoyote ya uendeshaji. Kwa hiyo hata mkopo ule utakapofika sasa nataka mkopo, tukamwekea mkopo, atachukua mkopo wake na ataruhusiwa kuendelea kuitumia ile akaunti yake kwa namna ambavyo ataona inafaa bila tatizo lolote. Kwa hiyo ni aina fulani ya huduma kwa wastaafu ambayo kwa kweli tumeona na sisi turudishe shukrani kwa wazee wetu hawa kwa sababu ya utumishi wao kwa kweli ambao
utumishi na utume uliotukuka.
Na utume uliotukuka kwa miaka kadhaa ambayo wameitumikia taifa letu. Kwa hivyo ndio namna ambavyo tumeweka. Na kama nilivyosema haina mchakato mrefu. Ni mkopo ambao kwa kweli ni rahisi sana kupatikana. Mzee akishaweka ile, akishafungua account na pensheni yake kaanza kupita Benki ya Mkombozi, atakuja atajaza fomu pale pale. Akishajaza fomu atapitishiwa mkopo wake. Kwa hiyo hakuna longolongo
mahitaji ni yale yale ambayo kwa mtu mwingine yeyote yule ambaye anafungua
account atakuja tu na kitambulisho chake. Akishakuja na kitambulisho chake basi atawapatia wataalamu wetu pale benki tawini, tawi watamfungulia account. Kishamfungulia account, wakati watu wa mikopo watamhitaji tu apeleke, wastaafu wetu wanafahamu kuna kitu wanaita statement ambayo huwa inatolewa na mfuko husika wa pensheni inayoonyesha malipo yake ya kila mwezi ni kiasi gani, kwa sababu yale ndio ambayo huwa yanafanyiwa ukokotozi. Kwa hivyo akishapeleka ile statement basi vijana wetu wale watafanya ukokotozi na watamweleza kwamba baba au mama unastahili kupata kiasi fulani. Wakishamkabidhi, wakishamweleza, atajaza fomu pale pale, haina sijui naenda kwa mwenyekiti wa mtaa, naenda kwa nani, Kishajaza fomu imekamilika, safi safi, kila kitu kipo tayari, basi mzee wetu huyu anapewa mkopo wake.
Mzigo unaingia.
Mzigo unaingia. Kwa anaweza akafika pale tawi la Benki ya Mkombozi saa 2 asubuhi kufikia saa 4 ameshachukua pesa yake. Mkupuo mwingine wa awamu ya pili
mwingine wa awamu ya pili pasipo kuweka labda bondi ya chochote, ni ile tu kwamba hiyo pension yake itakuwa inapitia hapo.
umeshawekwa kwenye
Kwa sababu unajua tumeuliza hivyo, unakuta mwingine Mzazi ashafikia hivyo amestaafu. Vijana sasa wale watoto wake, baba wewe mambo ya nyumba hapa, nyumba sije kawekwa hivi na hivi. So unajua mara nyingi wanakuwa wakifikiria kwamba ukiondoka je, ukitangulia Itakuwaje sasa huko nyuma tuachie mzigo kama hivi.
Itakuwaje? Ni kweli, Ni kweli. Na ndio maana nimeanza kwa kusisitiza kwamba ni aina ya mkopo ambao hauhitaji mtu kuweka dhamana kwa maana ya mali isiyohamishika kama ambavyo wengi tunafahamu. Kwa hiyo dhamana yake ni ile pensheni yake ambayo inalipwa kila mwezi. Sio ile ya mkupuo kwamba ile mkupuo itazuiliwa. Kile anacholipwa kila mwezi, na sio kwamba anaweka dhamana kinabaki. Anaweka dhamana, ni dhamana katika lugha kwamba ndio chanzo cha ulipaji kitatoka pale. Kwa hiyo kama mzee wetu anapata pensheni ya 150,000, rejesho lake labda likawa ni shilingi 25,000, rejesho la mkopo, kinachobaki 125,000 atachukua.
Ni cha kwake bado.
Ni cha kwake. Kwa hiyo hatuzuia kama benki kwamba zuia hiyo nani mpaka no. Kwa hiyo tunasema tu ni nani katika maana ya kwamba ni chanzo cha ulipaji kitatokana na hiyo pensheni yake ya kila mwezi. Na jambo lingine ambalo nataka niliweke vizuri Danet hapa ni kwamba benki yetu pia inanunua madeni ya wastaafu. Kwa kama kuna mstaafu alishachukua mkopo huko kwingine na anataka walau sasa ahamie benki yake ya Mkombozi, na amekuwa akitamani kweli miaka mingi, benki yetu inanunua madeni hayo. Kwa hiyo anafika tu pale tawini kwetu, tunapata kiasi ambacho anadaiwa, then tutawasiliana na benka wake au na taasisi ambayo inamdai, watatupa kiasi ambacho kinatakiwa kulipwa na njia ya kulipa. Basi kama benki tutamuingizia mteja wetu ile fedha ya mkopo, alafu tutahamisha kiwango kile kile ambacho kule anadaiwa aende akalipe, ili sasa abaki huru, abaki ni mteja wa benki ya Mkombozi na mkopo wake ataendelea kulipa Naam, naam, naam.
kama kawaida. Kwa taratibu ni hivyo tu.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Kwa hiyo kama jamani, kama ni mstaafu mtarajiwa, jiandae na hilo. Habari njema ni hizo kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi, lakini pengine kama tayari pia umekwisha kustaafu ama pengine huu ni mwaka wako wa mwisho wa utumishi, ona fursa hiyo kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi, licha ya mkupuo ambao utaupata, lakini kadhalika wao wakaona basi usiondoke hivi hivi, na wao pia kuna namna ambavyo kupitia kile ambacho utakiingia kila mwezi utapata mkupuo mwingine na mambo yakawa vizuri. Sasa na wenyewe pia kwa upande wa elimu kwa hawa wazee wetu, kwa sababu walitoka katika ule mfumo wa kwamba kwa unajua kila mwisho wa mwezi kuna kitu fulani kinaingia, kitu kinono tu, hivyo maisha yanaendelea. Maisha pengine yanakwenda kubadilika hapo licha ya ule mkupuo fine ambao wanaupata. Na kuna namna gani sasa mnakuwa mnamwandaa huyu mstaafu ili naye yani asiishi akiwa na stress? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba mwingine ukishafikia kustaafu anakuwa kama vile na pressure, kwa sababu kile ambacho mambo tena yanakuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa akizoea. Utaratibu gani upo kwa guide hawa wazee wetu katika swala zima la matumizi ya fedha, nidhamu ya matumizi ya fedha?
Ni kweli, na nikushukuru sana dada Anet, na nafikiri hilo umeliweka vizuri katika maeneo ambayo kwa kweli kama benki tumejipanga sana kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha, lakini pia tunakuwa watu wa karibu sana na mteja wetu ni katika hii mikopo ya wastaafu. Kama ulivyosema, mikopo ya wastaafu hii ni kwamba unakuta labda mzee wetu huyu ana wajukuu zake ambao hawajamaliza elimu, masomo yao, wako shule katika levels mbalimbali, na kwamba kuna wanatakiwa wakati mwingine kulipiwa ada. Sasa amestaafu, lakini anaona kwamba hapana, mjukuu wangu hawezi akashindwa kwenda shule kwa sababu na anatamani aende shule nzuri na kadhalika. Kwa hiyo anaamua kutafuta namna yoyote ya kuweza kumwezesha. Kwa hiyo sisi kama benki hatuishii tu kumpatia mkopo na kukaa pembeni, kwa sababu baada ya hapo kuna ataendelea kukatwa, hata kama anakatwa kidogo kidogo, lakini bado atakuwa ni anakatwa maana ya rejesho lake. Sasa tunapata nafasi pia ya kuwaelimisha, tunapata nafasi pia ya kuzungumza nao, lakini pia kuwapatia elimu ya fedha, elimu ya mambo ya biashara kwa wale ambao unakuta walengo lao ni kufanya biashara fulani au shughuli fulani za kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwa hiyo tunapata pia nafasi ya kuzungumza nao na kushauriana nao. Na wazee wetu hawa kwa kweli akishagundua kwamba hii ni taasisi ya fedha na hawa ni wataalamu, huwa hawakufichi, watakueleza kwamba lengo ni hili na hiki na hiki ni na 1 2 3. Kwa hiyo ninyi mnapata nafasi sasa ya kumshauri kwamba hapana, hili likae hivi, hili tunadhani liende hivi, kama hili liko hivi basi vizuri, endelea kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na kwa kweli imekuwa ikitusaidia sana, kwa sababu inamfanya mteja wetu anakuwa huru. Na hata kama inatokea kuna changamoto fulani amekutana nayo, yeye mwenyewe utashangaa amerejea, anakushirikisheni kwamba jamani, Jambo langu lile limefanikiwa, lakini naona hapa nimekwama kidogo, hapa nimefanya hivi, nifanyeje hapa? Kwa hiyo ni kwa sababu ya ule urafiki na ukaribu ambao tunakuwa tumeutengeneza na mteja wetu toka mwanzo. Kwa hiyo kwa kweli hilo la kutoa elimu tunalifanya sana na ndio utamaduni wetu na tunaendelea nao katika mazingira hayo, kwa sababu tunaamini pesa ile ikipelekwa kwenye malengo ya sahihi na yaliyokusudiwa, hakutokuwa na maumivu baada ya hapo, hakutokuwa na majuto. Majuto yatakuja pale ambapo pesa ile ilipotoka ilikwenda kutumika kwenye malengo ambayo hayakukusudiwa. Kwa hiyo kitu ambacho ni wazungu wanasema tangible, kitu ambacho unaweza ukakiona, ulitegemea ukione, hutokiona. Sasa kwa sababu hutokiona, kitabaki unajuta tu, hivi ile pesa sasa hivi kuna makato huku nakatwa kila mwezi, alafu hamna kitu ambacho nimekifanya. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu labda hiyo nidhamu ile kidogo ilipotea na ukajikuta kwamba pesa imeelekezwa maeneo ambayo sio sahihi. Lakini kama pesa itaelekezwa kwenye malengo yaliyokusudiwa, basi hakutokuwa na hali yoyote ya kujutia kwamba kwa nini nilifanya hivyo. Badala yake wakati wote utakuwa ni balozi mzuri wa kusema jamani, hiki mnachokiona ni kwa sababu nilipata nguvu hii, ndio maana mnaona jambo hili limefanikiwa.
Niliwezeshwa na Benki ya Biashara ya Mkombozi imeniwezesha.
Benki ya Biashara ya Naam.
Na kwa mwisho wa siku anakuja kuwa balozi mzuri.
Anakuja kuwa balozi mzuri sana. Anakuja kuwa balozi mzuri
Sababu pengine kuna wengine wanazungumza vibaya kuhusiana na swala zima la mikopo, pengine ni kwa sababu ya yale ambayo wao wameyapitia.
Haswa.
Walimess up katika upande huo, kwa hiyo inaonekana kama vile mikopo yani hapana, si jambo la kulisogelea.
Na ni kweli na ni uzoefu tu kwamba fuatilia watu wengi ambao wanasema mikopo ni mibaya, mikopo hii bana ni ya kuogopa. Whether ni mfanya biashara ama ni mwekezaji yoyote ama ni mtu yoyote ambaye anataka kufanya jambo la kimaendeleo, ni vigumu sana kuweza kufanya jambo la kimaendeleo kwa kutegemea pesa ya kudunduliza ukalifanya lile jambo likakamilika. Watu wote katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na katika misingi, katika biashara mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa tunaowafahamu na hata wengine wengi wamefika hapo kwa sababu ya mikopo. Unachukua fedha ya mkupuo, baadaye unakuwa unarejesha kidogo kidogo, lakini baada ya kuchukua nidhamu ya fedha ndio ambayo inasaidia wewe kufikia malengo uliyokusudia. Kwanza unakuwa una lengo, hii pesa naitaka, kunataka kufanya nini?
Nataka nifanye nini?
Lakini baada ya hapo ukishachukua ile nidhamu ndio itakayokufanya wewe usipoteze lengo, usitoke nje ya lengo. Kwamba kila senti itakayotumika inalenga kwenye lengo, inatumika kwenye lengo. Sasa ukitoka nje tu ya lile lengo, kuanzia hapo sasa ndio majuto yanapoanza. Ndio utaanza kuwa balozi wa kusema mkopo ni mbaya, mkopo sio mzuri, mkopo. Lakini si kweli kwamba mkopo ni mbaya. Ukichukua mkopo kwa lengo na ukafanya jambo ambalo kwa kweli ndio lililokusudiwa, Kutoka, kwa sababu tayari, na wakati mwingine tunasema dada Anet, ni kwamba wakati bado pesa haijatoka, yale malengo unayokuwa nayo huwa ni malengo sahihi sana.
Lililokusudiwa.
Pesa ikishafika ikawekwa kwenye meza, yale mawazo yanayokuja baada ya hapo, Mahubiri tofauti huwa
kinakuja kitu cha tofauti. Mahubiri tofauti. Mahubiri, sauti nyingi, sio ninunue gari, sio pikipiki.
Sauti nyingi sana, na wakati Pikipiki. Na washauri huwa wanaibuka bila wewe kuwafahamu wametokea wapi.
Fulani hapa ana gari, Wakati katika safari yako huko hawakuwepo, Mzigo umeshaingia sasa.
Hawakuwepo. Umeshaingia sasa. Kwa hiyo sasa wanakuja washauri, nadhani nunua gari.
Ungefanya hii biashara hii inalipa hii.
Hii inalipa hii, yani wewe hujui tu hii.
Yaani ukiweka shilingi fulani inarudisha hii.
Inarudisha,
Yaani kuna ile ya maneno, yani unatengenezwa kimaneno, unaona, yani unaiona hela hii hapa. Yani kwa maneno, yani unaona hela hii hapa. Sasa nenda katika utekelezaji.
Tatizo litakuja hapo. Lakini mara nyingi unapokuwa umefikiria, ni sawa na nilikuwa tunasema hapa, tulikuwa tunazungumza hapo offline kwamba hata zile pesa za pensheni ambazo wazee wetu wao wanalipa, anapokuwa anakaribia kustaafu, yale mawazo ya kwanza kabla pesa haijalipwa huwa ni mawazo mazuri zaidi kuliko yale ambayo yanakuja baada ya pesa kuingia.
Ndio. sana
Na yale ambayo yanakuja baada ya pesa kuingia, mengine yanaambatana na hao washauri. Wengi wao huwa ni kupotea. Wengi wao huwa ni wapotoshaji, na wakati mwingine mawazo unakuta sio mazuri. Kwa sababu anapostaafu, mstaafu huyu huwa hawazi kwamba nikistaafu nikanunue kwa mtu gari kwa ajili ya kufanya kubeba matofali au kubeba mchanga. Yeye anakuwa na mawazo kwamba nikishachukua nitaanzisha ufugaji, nitafanya 1 2 3 pesa yangu. Lakini unashangaa pesa ile ikishaingia tu. Ama anasema mwingine anasema nikishachukua nitaweka akaunti kwa muda maalum, au nitanunua
hisa
bonds ama nitanunua hisa. Sasa unashangaa pesa ikishaingia, wazo la kuanzisha shughuli yake fulani ya kiuchumi ya ufugaji inaondoka.
Nitawekeza labda kwenye hisa ama nitawekeza kwenye bonds za serikali, naondoka.
Inaondoka.
Nitawekeza kwenye akaunti ya muda maalum benki, inaondoka.
Inaondoka.
Linakuja wazo jingine tofauti. Na linapokuja sasa linaambatana na washauri wengine.
Ndio.
Huku bwana ukiweka 10,000 unapata 100,000.
10,000 nadhani nafanya hivi na hivi.
Sasa mzee anasema kweli, basi anajikuta ameelekeza kote kule.
Anaona hela hii hapa.
Kumbe ni mawazo ambayo yameibuka wakati ambao ni mawazo mapotofu, na mwisho wa siku unajikuta sasa pesa ile inaenda inapotea. Na sasa ile ni ile ambayo walau hutotajika kurejesha.
Inapotea. Yes. Sasa imagine hiyo maana yake haina pa kurejesha.
Hiyo ya mkupuo wa kwanza. Haina pa kurejesha.
Ni ya kwako.
Ile ni ya kwako.
Ni ya kwako.
Sasa hii ya pili ya mkupuo wa pili ambayo sasa utakuwa unatakiwa kulipa kidogo kidogo, endapo utafanya maamuzi ambayo sio, au utapeleka pesa kwenye eneo ambalo sio sahihi au malengo yasiyokuwa sahihi, basi maumivu yake yale ya kulipa kidogo kidogo wakati huo huoni kilichofanyika, lazima utageuka kuwa balozi wa kusema pana, hii mikopo ni mibaya, mikopo haifai.
Huoni. Mbaya.
Lakini kumbe sivyo. Lakini ukiwapata wale ambao walipeleka kwenye malengo sahihi, wanakuwa ni mabalozi wazuri na wana ushuhuda kwamba kwa kweli isingekuwa benki ya Mkombozi kuniwezesha hapa, hiki mnachokiona sio nguvu zangu, pengine kisingekuwepo.
Wana ushuhuda. Pengine kisingekuwepo.
Ni kwa sababu hawa watu waliniamini, wamenipa mkopo na walipa kidogo kidogo mkopo wao, lakini angalia jambo ambalo nimeweza kulifanya hili hapa. Na kwa kweli nidhamu ya fedha ikiwepo na ukatembea kwenye malengo, mkopo ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Hata sisi wafanyakazi unakuta wakati mwingine kwa sababu unakuwa una uhakika kwamba mwisho wa mwezi kuna hela nyingine itaingia.
Hela inaingia.
Tizama pesa inapoingia mwisho wa mwezi, matumizi yako. Kwa hivyo unatapanya, utafanya hiki, akiwa kwenye plani, unapita barabarani huko unakiona unachukua,
Yaani kitu hakiko kwenye plani, unajikuta tu nanunua hiki, nimepita Kariakoo nimeona suti ni mbili nimechukua.
unachukua, lakini hakikuwa kwenye plani yako. Kwa sababu unajua, ngoja hata kama ikiisha tarehe fulani, tarehe ngapi si nitapata tena. Kwa hiyo unajipa, unakuwa lakini kama miaka inaenda tu, miaka inaenda, miaka inaenda.
Miaka inaenda tu hapo, jua miaka inaenda.
Lakini kama ungekuwa kuna ile nidhamu ya fedha ya kiwango cha kutosha kabisa kwamba hapana, hili sio lengo ambalo nimelikusudia. Kuna mtu mmoja aliwahi kunidokeza, ananiambia utaratibu wake alioweka, akifika kukicha asubuhi, kuna watu wanakuja anaomba hela, anaomba hivi na hivi.
Ndio.
Yeye jioni, asubuhi anakuwa ameshapanga kwamba na shilingi 10,000.
Yes.
Hii 10,000 nitakayoipata, 5,000 naweka akiba. 5,000 hii nitatumia hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo ukija ukamwambia jioni, wewe unakwambia hebu subiri asubuhi nitakuja. So huyu mwingine anajiuliza kwamba huyu bwana kwa nini mimi jioni nikimwomba hela jioni anipe ananipatia asubuhi, ama kuna mambo mengine mengine hapa.
Wewe mbona kila nikimwomba, Kuna vitu fulani anafanya watu
Lakini mtu anaweza kufikiria tofauti kama hapana, mimi ninachokifanya ni kwamba bajeti yangu ya siku ya nini ambacho natakiwa kutumia, unless kama ni dharura.
Yes. Yeah.
Lakini kama bajeti yangu ya siku nilishokuwa nimeifanya, nimeshaiweka ni hii.
Hii hapa.
Kwa hiyo wewe umeniletea ombi lako, nitaliweka kwenye bajeti yangu ya siku inayofuata ili niweze kukufikia kama nitakuwa kwenye mazingira sahihi, mazingira mazuri ya kuweza kufanya hivi.
Katikati hapa ambapo Yeah.
Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ya nidhamu ile ya fedha ambayo mtu anakuwa ameiweka. Vinginevyo anaweza akaenda akagusa ile akiba 5,000 ambayo anasema hii nitaiweka kama akiba, ukatoa uka nani.
Unajikuta umetoka.
Lakini kumbe kama ukitembea kwenye ile nidhamu, sasa hiyo ndio nidhamu. Wakati mwingine inakuwa na maumivu, lakini ndio ambayo inatakiwa, kwa sababu ndio itakao kufikisha kule ambako pesa yangu mwenyewe.
Yes. Ina maumivu pale ambapo unakuwa unatafakari ni pesa yangu mwenyewe.
Lakini kwa nini najibana hivi na hivi?
Alafu nini najibana hivi na hivi. Wakati mwingine hiyo ipo bwana, watu wanakwambia mimi hela yenyewe natafuta kwa jasho tu, maana acha nitumie bwana wewe.
Hela yenyewe natafuta kwa jasho, wacha acha nitumie. Ni kweli unatumia, lakini sasa inapofika kwenye mazingira ambayo hakuna kingine kitakachopatikana, hapo ndipo ambapo unaanza kuwa na majuto.
Yeah.
Na ndicho ambacho kinatokea sasa kwa mteja, mtu ambaye amechukua mkopo lakini pia anarejesha, lakini lengo lile la fedha aliyoichukua halionekani amefanya nini.
Hajui. Anarejesha.
Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunawaelimisha sana wateja wetu na kuwahimiza. Kama benki tunasema benki ya Mkombozi tunahimiza sana mteja anapochukua lazima awe na lengo, lakini pia akishachukua mkopo pesa ile iende kwenye lengo lilokusudiwa.
Husika.
Akienda kwenye lengo lilokusudiwa hakutokuwa na majuto. Na kwa sababu pia lile lengo anapokuja mwanzoni akitushirikisha sisi kama wataalamu tutalisikiliza na sisi tutampatia mawazo yetu kwamba lengo hili ni zuri, hili liwe hivi, liboreshe hapa, lifanyie hivi, una uzoefu kiasi gani kwenye hili eneo na kadhalika.
Kwenye hili.
Kwa hiyo utakuta ni eneo ambalo tayari limeshapata elimu na kadhalika, lakini sasa unapokuja baadaye ukabadilika, linakuwa ni la kwako mwenyewe. Hakuna ushauri wa kitaalamu wowote ambao wakati mwingine umeupata.
Uliohusika hapo.
Sasa mambo yanapokuja kuwa tofauti, maskini inakuwa na ugumu wake.
Ui, haya ndio mwisho wa siku hiyo nakuja kuwa balozi mbaya. Mtazamaji, muda umekuwa si rafiki kwetu. Mimi ni kushukuru sana Meneja mwandamizi kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi, James Manyama, shukran sana, na naamini kuna namna ambavyo mtazamaji amepata kuelewa, pengine upo kazini bado, na basi kuna jambo zuri hilo hapo umelisikia kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi, mkopo huu kwa wafanyakazi walioko serikalini, lakini na hata wafanyakazi wa sekta binafsi kadhalika. Pia kama huu mwaka wako wa mwisho huu una staafu utumishi, basi kuna jambo zuri pia hili ambalo umelisikia kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi ya kwamba pia kuna mkopo maalum kabisa kwa ajili yako wewe ambaye unakwenda kustaafu ama pengine umeshastaafu pia, fahamu hivyo kuna hilo jambo zuri ambalo linaendelea ndani ya Benki ya Biashara ya Mkombozi. Shukran sana Bwana James.
Nashukuru sana dada Anet, Nimalizie tu kwa kuwaomba watazamaji wetu labda kwa kuwatajia namba ya simu kwa wale watakao kuwa na maswali basi wapige namba hii kwa 0800 750 040.
Na nikutakie majukumu mema. Tutairudia tena.
Tairejea tena 0800 750 040. Hii namba ni bure, kwa hivyo mteja ana maswali, anataka ufafanuzi, basi akipiga hapo atapata ufafanuzi mzuri
kabisa. Pengine kuna namna ambavyo labda kuna vitu fulani hujavielewa, basi tumia nambari hiyo hapo ambayo imekwisha kutajwa hapa ili uweze kupata ufafanuzi, alafu uje uende kufanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa na Benki ya Biashara ya Mkombozi. Mimi ni Anet Nyoni, lakini kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki cha Kahawa au Chai, mwenzangu Simoni Luanda ambaye nilikuwa naye pale asubuhi na mapema kabisa katika upande wa Kisima Gazeti na timu nzima ya Kahawa au Chai, nikutakie siku njema, ukawe na siku yenye heri, siku yenye mafanikio. Mungu akufanikishe katika kile ambacho unakwenda kukifanya, katika kile ambacho unakwenda kutia nia, kutia mkono wako kukifanya. Mungu akakibariki. Mpaka siku ya kesho pia tutakutana tena hapa katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Nikuage bye bye na nikutakia asubuhi njema.